Kisa cha kusikitisha na ni kisa ambacho nataka watu wengi tujifunze kutokana na hili jambo, na halikufanywa na mtu mwingine isipokuwa ni mhudumu wa airport, ambapo ni Mwafrika mwenzetu. Lakini kabla sijasema ametoka nchi gani, ili tusijudge mapema, nataka unipe sikio lako nikuelezee venye kulienda. Na hino ilimpata mama fulani ambaye anaishi France, lakini ako na uraia wa Kenya, yani ni Mkenya ambaye ako na uraia wa France, sorry, ambaye yaishi kule. Na most of the time huyu mama kila wakati anakuja zake Kenya kwa matembezi na anarudi zake France, kama kwa mwaka anaweza safiri kama mara mbili mara tatu. Na kwa sababu ilikuwa imefika time ambapo ametoka Kenya, akajaribu kutafuta ile ndege ambayo ataenda through Qatar ili mradi aweze kurudi zake France, ndo akapata Qatar Airways ambayo alienda mpaka Hamad International Airport. Na kwa sababu yake yeye alikuwa ana shida ya magoti, kwa sababu ni mama ambaye amepevuka, ni mtu mzima nitasema, sio msichana, amekaa yani ankula chumvi in a way that magoti yake hawezi kutembea ile kawaida. Yes, anaweza kutembea lakini sio ile kawaida kama vijana nyinyi ambao mnaniangalia, most of you. Sasa ilimlazimu yeye, ama huwa kawaida yake akifika kwa ndege yapewa ile wheelchair ambayo anasaidiwa kutoka kwenye ndege ama kuingia kwenye ndege most of the time, ama kwenda kwenye ile lounge ambayo atakuwa anasubiria masaa ya ndege afike, ili mradi aanze safari yake na ndege aende kule ambako yaenda. So ilipofika ile siku bana, Qatar Airways ilipofika Qatar pale ilikuwa inashukisha hawa abiria hasa kwenye ile, kuna kile kinakaa design fulani hivi inakaa, nafikiri kama umesafiri na ndege utanielewa, kidesign fulani kinakaa kishape hivyo, mnakijua jina hicho hicho, kitakiandika hapo kwenye comment, ambapo alikuwa yatembea pale, ambapo yule tayari aliambiwa ama ilikuwa inafahamika kwamba kuna mtu ambaye anahitajika abebwe na wheelchair, na yule ambaye alikuwa ameshika ile wheelchair pale International Airport ya Doha, Hamad International Airport that is, alienda paka pale na akambeba vizuri, akambeba vizuri, na mama akatoka pale hana mzigo wote. Lakini punde tu alipokuwa anataka kutoka kwenye ile tram, ile inaitwaje hiyo kitu hiyo, yani koroga inaitwaje, si nimesahau. Alipokuwa anataka kutoka kwenye ile kitu ili aanze kuingia kwenye ile corridor ya airport, sasa pale aanze kutembea sasa vizuri, wakati alikuwa amesukumwa ama yasukumwa na wheelchair, kukatokea mama mwingine huku nyuma ambaye alikuwa akona kama kimzigo fulani vile ndani ya airport, ndani ya ndege sorry, ambapo alikuwa amemuita yule jamaa ambaye ameshika hii wheelchair akimsukuma huyu mama yetu, ndo akamuita tu kama helper vile, akampole mzigo. Na alipompole mzigo yule jamaa, ule mzigo akauchukua pasi kuuliza swali lolote. Nikamwambia kama alikuwa amempa ili ampitishie pale kwenye checkout pale kwenye wale maskari ambao wanaangalia vifaa ama wanaangalia ile mizigo ambayo utakuwa umeshuka nayo. So msichana wetu naye pia, jamaa wetu naye pia, kwa sababu ile yataka apite haraka ama amsaidie yule mama mwingine pia, akachukua ile handbag akaiweka hapa, na ile yatembea sasa, ndo huyu mama wetu ambaye yuko kwenye wheelchair akaona ile process ama akaona ile story nzima ama ile mchezo ambao unaendelea pale, of which mama alimuitisha ama alimsimamisha huyu jamaa na kumuuliza directly on the spot pale pale, na kumuuliza ni bagi ya nani ambayo umembebea hiyo, inaenda wapi, imeweka nini na nini ndani. Au ni baadhi ya maswali ambayo alikuwa anamuuliza, na huyu kijana akawa hana jibu lolote la kujibu. Ndio pale ambapo mama naye akabidi asimame kwa kujitahidi vile vile, asimame na nguvu na kumuuliza kwa nguvu, ni nani ambaye amekupa hiyo bagi na kwa nini unaichukua? Mimi na sasa, uzuri, the advantage of this woman ni kwamba yeye tayari kule France alikuwa ashafanya tayari, ashafanya kazi na shirika la ndege, yajua sheria zote ambazo zinapaswa zifanyike kwenye airport ama kwenye kituo cha ndege, yani yajua sheria zote. Na kwa sababu aliona huyu jamaa japo kuwa ni Mwafrika lakini amekosea sheria kwa kuchukua bagi ya mtu ambaye ametoka kwenye ndege ambayo amepewa, wakati huku yasukuma mtu kwenye wheelchair. Huyu jamaa akashindwa ajibu nini, na alimwambia tu mama, namsaidia huyu mama, amenipa handbag yake nimpitishie tu hapa. Ndo huyu jamaa naye pia akamkaushia, akamwambia I don't allow that and I will not allow that, ama nikuitie sahi sahi, nikuitie polisi hapa niwaambia kwamba I'm at risk, kwa sababu sijui kwenye hiyo bagi imebeba nini, na kwa sababu wewe ndo unanisukuma na wheelchair, sijajua kama kutaendaje, ama whoever will come to after me, sijajua ataniambia nini. Maybe someone can come aniambia kama hiyo bagi ni yangu. Mwisho wa siku hiyo bagi ikifika pale kwenye checkout ichunguzwe, ipatikane iko na madawa ya kulevya, ama ipatikane iko na kasoro fulani, ama ipatikane iko na mzigo wote ule ambao hauruhusiki kuingia huku. Je, mimi nitafanya nini nikizuiliwa hapa Qatar, nisipoenda kule nyumbani ambako najua nasubiriwa France, itakuwa Utakuwa umeniharibia life yangu kwa sababu mimi sina scandal yoyote mpaka saa hii, lakini wewe ni kama unataka kunikia scandal kwa sababu hiyo bagi wewe ndo unanisukuma kwa wheelchair, ikipatikana ina kitu chochote mimi ndo nitashikwa. So that was an argument kutoka kwa huyu mwanadada yetu, ilikuwa ni kama ana argue na huyu jamaa. Ndio jamaa pale alipochanuliwa akaona kama kweli ameambiwa ukweli, akaulizwa wewe umetoka wapi? Alipoulizwa umetoka wapi, kijana wetu alisema yeye ametoka Tanzania na ako na miezi 6 pale kwenye airport yafanya kazi for 6 months peke yake. Akaulizwa hino sheria huijui ya kwamba haupaswi kuchukua mzigo wa mtu yoyote yule, either umepotea, umeangushwa, umeuona uko peke yake, ama umepewa na mtu umbebee, you are not allowed at all kusaidia mtu kama huyo. Akasema sijui dada yangu, naomba unisamehe. Ndo akamwambia nitakusamea kwa leo, lakini next time don't ever do that to any other person. Akamwambia kwamba huo mzigo uache hapo hapo ulipo na unipeleke kule ambako unapaswa kuenda. So alipelekwa ule mzigo alioacha pale jamaa, na huyu mdada, huyu mama yetu hakumsemea kwa polisi, akampitisha salama salmini mpaka kwenye ile lounge ambayo anapaswa aketi asubirie ndege yake ambayo inakuja. Sasa story nzima hino ina vitu muhimu sana ambayo inatufundisha, kwa sababu huyu ni mwanadada ambaye amenipigia simu mwenyewe leo na tukaweza kuongea na tukaweza kunielezea hii story yote nzima, na nikamwambia kwamba I'm going to share this story hapa kwa KG Chipande ili tujifunze funzo kwa wale ambao ni wahudumu na kwa wale ambao ni abiria na kwa wale ambao ni wapita njia na kwa wale ambao wanapeleka wenzao ama kupokea wenzao airport, ya kwamba sheria moja ya airport ama sheria ambayo unapasa uizingatie kwa nguvu, kwa lazima, kwa njia yoyote lazima uizingatie: don't ever help anyone to carry their luggage. Nimeongea Kizungu mara ya kwanza, Kiswahili nitasema hivi: usijaribu kamwe kabisa kusaidia mtu yoyote yule kubeba bagi lake. Don't. It's final. Hakuna story nyingine, hakuna ati ikiwa ama endapo ama je ikiwa, no. Ameliacha peke yake, amebeba mpaka yuko hivi, haliwezi, amebeba makumi mabagi 10, mwache, achana na yeye. Because once you put your fingerprint on that bag, ukishaeka hivi mkono wako hivi, ile bag ita detect fingerprint zako. Lisha detect fingerprint zako, yule ako na uwezo mpaka kuliacha pale bag. Because like this guy, huyu jamaa alikuwa ameshika ile bag na akaliacha pale. Yule mwenye alikuwa amempa alikuwa ametangulia. Automatically ile bagi litatafutiwa mwenyewe. Likitafutiwa mwenyewe for some few days maybe wanaweza taka kuli hand over kwa yule mhusika baada ya kwamba wameona tag. Lakini yule mwenye tag akipigiwa simu na akijua lile bag liko na kizibiti pale ndani cha dawa ya kulevya ama kitu chochote ambacho hakiruhusiwi airport, automatically mwenyewe hatafika pale. Na kwa sababu wataka kujua who carried this bag to this airport, wataenda angalia who had holded this bag. Na kwa sababu kwenye ile kile ki design kutoka kwenye ndege pale huwa sana sana nyingi hazina kamera. Kamera inaanzia hapa ukishatoka. So wataona huyu jamaa amepewa hii kitu. So automatically kama hawataangalia kamera ama wakikosa kwenye kamera, wataanza kuangalia ni nani ambaye ameshika ile bag through fingerprints. Na mnavyojua nyinyi, hakuna, huwezi ruka kwa fingerprint, you can never, huwezi ruka. Kwa sababu hata security mwenyewe yule wa airport, endapo ataona bagi kama ile, akitaka kuihandle, ataihandle with a lot of care, ataishika na gloves ili mradi asipoteze kizibiti cha ile bagi. Na hata most of them I do understand that wanaibarricade, they do barricade that bag because it's a dangerous, na kwao tayari hiyo ni inaonyesha tayari hakuna usalama, kwa sababu at any given place, hata mimi nashangaa na airport ya JKIA hapa, Jomo Kenyatta International Airport, sometimes unaona bagi kama ile, unaona mtu anaacha bagi anaenda zake. Airport, sheria ya kwanza, hata wale security wa airport hawapaswi ama hawaruhusiwi kabisa kuona bagi imeachwa peke yake unattended. Wakiona bagi iko unattended with 1 minute, dakika hii moja peke yake, they will call a police, they will call a sniff dog, waje waangalie, wanuse, wampata bagi iko salama, iko salama, okay, they'll carry it. But waje waangalie na dogi, ile dogi ya kusniff, wapate bagi iko na hujuma fulani, iko na kitu fulani, hata airport nzima inaweza kafungwa, my friend, I'm telling you, so that they can get the exactly person ambaye ameweka ile bagi pale, atafutwe kwa njia yoyote ile, kwa kamera, kwa wale ambao wamezunguka through fingerprint, wampate ili wajue kitu gani ambacho amekeka. So kwa ufupi, hii story yetu ya leo yote imetushauri ama inatufunza ya kwamba kamwe kabisa tusijaribu kudanganyika kusaidia mtu yoyote kubeba mzigo wowote ule kwenye airport. Na hata kama umeachwa, umepotea ule mzigo, achana nao. Madam si wako, just leave it. Just leave it there. Hata mtu akikwambia nisaidie hii utanipa kule mbele mbele, mwambie asante, siwezi.
Afadhali mwambie mkono wako mbovu kama hutaki kumwambia sitaki. Acha kama ana zawadi yako anataka kukupa, mtoke airport hapo nje akupe zawadi yako. But kama ni kukupa zawadi yako kwa airport, ikatae, mwambie asante sana, nashukuru kabisa hii zawadi, lakini for today shukran, I'm not able to take it. Afadhali mara 20 kuliko ujifanye unaichukua kwenye bagi, kumbe amekuwekea vitu fulani ambapo pale kwa checkout kitakuramba. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this. Kuna the same my mom, nitamuita mama yangu ambaye amenipa hii story pia, ameniambia mwanangu, kusubscribe nitasubscribe vipi? Natamani kusubscribe channel yako lakini sijui nitasubscribe vipi. Kwenye down this video on your right, on your left side, just left right, sorry, down on this video on your right side you can see there's a certain there bar, kuna bar fulani hapo imeandikwa subscribe. I think that is the place that you are supposed to tap in. Uiguse tu hivyo subscribe, ikisha kama imeandika subscribe, ukigusa itakuandikia subscribed, na kwenye kando on your left unaona kidole fulani hivi cha hivi na cha hivi. Hichi ni cha kwamba umependa hiyo video, it's like, utaibofya hiyo kuonyesha kwamba you have liked the video. Alafu hichi ni ya dislike, ya kwamba hujaipenda hiyo video, ambayo sitarajii watu watumie hii, natarajia watu watumie hii hapa. And if you need to support this channel pia as well, hii ni maswala ambayo nimeulizwa and I'm going to say it. If you need to support this channel pia nimeweka namba yangu hapo chini, utatumia namba hino kwa kusupport hino channel through either M-Pesa, that is, ama either a call even to add some views ama to add for some opinions as well pia that's a support. Support si kutuma pesa peke yake. You can support this channel by sharing your story. You can support this channel by advising in the place that unaona kabisa hapa KG amekosea, acha nimrekebishe. So supporting it does mean ya kwamba unisupport pekee kwa kunitumia pesa ama kwa kuninunulia kitu fulani au fulani. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, you like, and make sure that you share to everyone this video. Thanks for watching, guys. Till next time.